Nimejaribu kupita kwenye platform zote za mitandao ya kijamii kujaribu kuangalia pengine kwenye pages za WCB kama nitajaribu kuona clip ambayo inamuonyesha Diamond akiwa kwenye show siku ya jana huko nchini Canada, lakini sijakutana nayo, ila hiyo clip nimekuja kukutana nayo kwenye Instagram na ndio ikanifanya pia niingie huko kwenye platform zao niweze kuitafuta, na ni mara tu baada ya kuona uhafifu wa audience ambayo imekwenda kutazama show hiyo ya jana. Tunafahamu Diamond Platnumz yuko nchini Canada katika kitongoji cha Vancouver kwa ajili ya matamasha yake, umeona, ambayo ameenda kuyafanya huko nje, na ikiwa inafahamika tu ni utaratibu wake, mara kadhaa wa kadha anakuwa anafanya safari zake za kwenda nje kufanya shows, kufanya tour zake za mambo mengi mengi tu yanahusu muziki wake. Sasa imesambaa clip kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha show hiyo jinsi ambavyo ilivyokuwa kwa siku ya jana, na watu wengi wakicomment kusema kwamba Diamond amekuwa ni mtu ambaye akipigaga sana show kelele show za wenzake ambao wanakuaga anatoka kwenda nje na wasipojaza basi inakuaga kama kuna namna ambavyo waga na kuna comment ambazo waga anatoa kuhusiana na wasanii ambao wanakwenda nje na kuto kujaza kwenye shows, lakini pia hata watu wake wa karibu wamekuwa labda pengine ambao wanaonekana ni kama watu wake wa karibu ambao wanajaribu sana kumtetea. Of course ni jina rahisi wanatumika kama chawa. Moja kati ya watu ambao wanapiga sana kelele na kutetea sana matukio yake ni Baba Levo, naye pia hatujaona chochote hadi sasa. Kwa hiyo kikubwa zaidi na zaidi tunataka tuone mwenyewe kama amelala saizi, basi tunampa muda atakapoamka tuone nini ambacho atakiwasilisha kwa mara ya kwanza kwenye sakata hili la uhafifu wa show yake jana ama kufanya vibaya. Mimi binafsi nimekuwa excited sana sana nilipoona hicho kitu, lakini pia vile vile nilikuwa na hamu kubwa sana kuja kuona Diamond atajiteteaje. Uzuri jamaa anajikubali. Hii ni Concept TV, endelea kuwa nasi kwa ajili ya updates zote ambazo zinazidi kufuata.